Ukienda hosi upate mgonjwa wako hajatibiwa venye unataka, ama unastukia nurses hawajamshughulikia venye inastahili, calm down, kuwa na courtesy, enda uwa approach polepole. Lakini sasa unastukia watu wengine hawana courtesy, unaenda unapata mgonjwa wako maybe hajachenjiwa diaper, ni wewe na matusi. "I know my rights." Hmm? Beba huyo mgonjwa ukajitibie. Courtesy ni kitu ya maana, na unjue watu wako na trauma zao, kila watu wako na stress. Lakini sasa unapata watu wanadharau nurses. Unaenda unatusi nurse na unaacha huyo mgonjwa bado ashughulikiwe na huyo nurse. Kamati ya roho chafu, ukiambia watu hivyo wanakasirika. Imagine unapata mtu ameenda kutusiana, kwanza hata anashika simu arecord. Enda umuapproach vizuri, umwambie, "Pole, labda mimi ni stubborn, nataka tu nikwambie kama unaweza tushughulikia yeye tu, please, please." Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Hiyo ni kazi yao, sikatai. Kila mtu ako na stress zake bana. Hata hiyo kazi inakuanga na stress. Ngoja usikie kamati ya roho chafu. Fanyeni research. Unapata watu wametusiana, ama unastukia mtu ameenda anatusi daktari. Unatusi daktari na ni yeye atakutibu bado. Kamati ya roho chafu. Ile kitu mzuri ni kuwa na courtesy. Approach mtu roho safi. Kitu ya kwanza kwanza, ukitaka service mzuri, unaenda una apologize. Unamwambia, "Maybe I'm stubborn, but I'm so sorry," but una explain. Lakini kamati ya roho chafu, unacheza na mtu mwenye ana save maisha yako. Matusi, matusi, matusi. Hmm? Niliona mtu mwingine anatusi nurse. Matusi akimwambia ati wewe ni useless nurse. Alafu unaacha mgonjwa wako hapo na unangojea atibiwe. Saa zingine vitu zingine nikiwaambia ni logic. Kuwa na courtesy bana. Hmm? Kwani kunyenyekea inakucost nini? Kamati ya roho chafu itasema hiyo ni kazi zao, si uende tu polepole. Unadhani wako na wagonjwa wangapi wanashughulikia?